Wilaya ya Micheweni, jimbo la Konde. Kwa wana CCM hili linafahamika, nafasi hizi ni chache, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi watenda kazi wanahitajika wengi. Tukimaliza uteuzi huu, tunatengeneza timu moja ya Chama cha Mapinduzi. Tunakipigania chama kuleta ushindi ambao utahakikisha muungano imara wa bara na Zanzibar na si vinginevyo. Hizi habari za kubumba za babu yule tutamtafutia wakati mwingine mzuri zaidi kushughulika naye. Aliyeteuliwa jimbo la Konde ni ndugu Zawad Amur Nasoro. Jimbo la Micheweni, Shamata Shaame Hamis. Jimbo la Tumbe, Said Saleh Salim. Jimbo la Wingwi, Tumu Mwalimu Masud. Jimbo la Gando, Mariam Thani Juma. Jimbo la Kojani. Kojani ni kale kakisiwa kako kule Pemba, unajua, ambako tumepeleka umeme kule, tumepeleka skuli moja ya kisasa kabisa ya ubobezi wa hesabu, sayansi na Kiingereza na maktaba. Kojani kule, unafahamu wa Kojani kule. Sasa hapa ni ndugu yetu Makame Saidi Juma. Jimbo la Mtambwe. Mtambwe huku ndo anatoka babu, hajawahi kujenga mnara wa mita 1. Sasa tumepeleka pale mtu ambaye atakwenda kuweka sawa mambo Mtambwe na kusimamia kazi nzuri imefanyika na chama chetu cha Mapinduzi, ikiwemo ujenzi wa chuo kile cha amali. Othman Ali Hamis. Jimbo la Pandani, Hamis Dadi Hamis. Jimbo la Wete, Harus Said Suleiman. Tunakwenda mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya Kaskazini A, jimbo la Chaani, Nadir Abdulatif Yusuf. Jimbo la Kijini, Juma Makungu Juma. Jimbo la Mkwajuni, Sulubu Kidongo Amur. Jimbo la Nungwi, Abdullah Abasi Wadi. Jimbo la Tumbatu, Haji Omar Heri. Wilaya Kaskazini B, jimbo la Bumbwini, Mtumwa Pea Yusuf. Jimbo la Donge, Khalid Salum Mohamed. Jimbo la Mahonda, Asha Abdalla Musa. Mkoa wa Kusini Pemba, wilaya Chake Chake, jimbo la Chake Chake, Shaib Hassan Kaduara. Jimbo la Chonga, Suleiman Masud Makame. Jimbo la Ole, Masud Ali Mohamed. Jimbo la Wawi, Bakar Hamad Bakar. Jimbo la Ziwani, Suleiman Makame Ali. Unakumbuka huku ni Ziwani, ni kule Pemba, unaelewa, ambako yule kijana mdogo Akaingia CCM kuunga juhudi, anapiga kazi nzuri na tumemrudisha kwenye ubunge yule. Sasa huyu ndio pacha wake mwakilishi. Wilaya ya Mkoani, jimbo la Chambani, Bahati Hamis Kombo. Jimbo la Kiwani, Musa Foum Musa. Jimbo la Mkoani, Abdullah Hussein Kombo. Jimbo la Mtambile, Mohamed Mgaza Jecha. Mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, jimbo la Chwaka, Isa Haji Usi almaaruf Gavu. Jimbo la Tunguu, Simai Mohamed Said. Jimbo la Uzini, Haji Shaban Wazir. Wilaya ya Kusini, jimbo la Makunduchi, Harun Ali Suleiman. Jimbo la Paje, Dr. Sud Nahoda Hassan. Mkoa wa Magharibi, wilaya ya Dimani, jimbo la Dimani, Mwanaasha Hamis Juma. Jimbo la Fuoni, Yusuf Hassan Idi. Jimbo la Kiembe Samaki, Suleiman Harub Suleiman. Jimbo la Mwanakwerekwe, Ameir Abdalla Ameir. Jimbo la Pangawe, Ali Suleiman Ameir almaaruf Mrembo. Wilaya ya Mfenesini, jimbo la Bububu, Mudrik Ramadhan Soraga. Jimbo la Mfenesini, Machano Othman Said. Jimbo la Mtoni, Hussein Ibrahim Makungu. Jimbo la Mwera, Mihayo Juma Nhunga. Jimbo la Welezo, Hassan Hamis Hafidh. Mkoa wa Mjini, wilaya ya Amani, jimbo la Amani, Rukia Omar Mapuri. Jimbo la Chumbuni, Miraji Hamis Musa. Jimbo la Magomeni, Jamal Kasim Ali. Jimbo la Mpendae, Shaban Ali Othman. Jimbo la Shauri Moyo, Hamza Hassan Juma. Wilaya ya Mjini, jimbo la Jang'ombe, Ali Abdul Gulam Hussein. Jimbo la Kikwajuni, Nasor Salum Ali. Jimbo la Kwahani, Yahya Rashidi Abdullah. Na jimbo la Malindi, Mohamed Ahmada Salum.
Imeisha hiyo kwa maana ya majimbo 50 ya uwakilishi. Sasa chama chetu sisi ni kina sera jumuishi na shirikishi. Huku ndani kwenye majimbo wako wanawake, lakini sisi tunazingatia sana fursa zote za kikatiba kuhakikisha kwamba wanawake wanapata uwakilishi mzuri sana bungeni, ili na sauti ya wanawake isikike katika chombo muhimu cha kutunga sheria. Na hapa sisi uwakilishi wa wanawake tumeugawanya katika maeneo kadhaa. Kwanza kuna uwakilishi wa wanawake kwa maana ya kimaeneo, alafu kutakuwa kuna makundi maalum ikiwepo makundi maalum ndugu zetu watu wenye ulemavu, vijana kwa maana hiyo, pamoja na wazazi. Nianze na kwa maana ya mkoa, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao wameteuliwa wakina mama hawa na wakina dada, watu hodari na mabingwa wa kuwakilisha hoja mahususi zenye kulinda maslahi ya wanawake wa Zanzibar na Zanzibar ni Bihindi Hamadi Hamis, Chumu Kombo Hamis, Faida Hamadi Juma. Mkoa wa Kaskazini Unguja, Panya Ali Abdalla, Mwanajuma Kasim Makame na Fatma Hamza Mohamed. Mkoa wa Kusini Pemba, Shadia Mohamed Suleiman, Zuhura Mgeni Othman, Zainab Omar Amiri. Mkoa wa Kusini Unguja, Salma Musa Bilal, Rahma Kasim Ali, Arafa Ali Yusuf. Mkoa wa Magharibi Unguja, Fatma Ramadhani Mandoba, Mwanaidi Kasim Musa, Fatma Ali Ameir. Mkoa wa Mjini, Saada Ramadhani Mwendwa, Mgeni Hassan Juma, Salma Abdi Ibada. Sasa kundi la ndugu zetu watu wenye ulemavu wanawake, wa kwanza ni Mwantatu Mbaraka Hamis na Zainab Abdalla Salum. Kundi la wasomi, na unagundua nilikwambia kila nyanja chama chetu tupo na tunaweka wawakilishi kuhakikisha kwamba masuala yao yanakuwa sehemu ya mipango yetu ya kisera na utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Kundi la wasomi kwa sasa nawaletea Riziki Pembe Juma. Kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa tumeweka utaratibu kwenye chama chetu, vijana wanapewa nafasi za uwakilishi ni za viti maalum, lakini wanapewa vijana wa kike. Hawa wanaingia kama sehemu ya ulezi na maandalizi ya kushika dhamana kubwa zaidi ya uongozi kwenye nchi yetu. Hii hakuna vyama vingine hawafanyi mambo kama haya. Ukipeleka kule utaweza kupata tabu. Kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanakwenda ni Salha Mohamed Mwinjuma, Hudhaima Mbarak Tahir. Haya, tunakwenda kundi la wazazi. Kwa tumechukua makundi yote, wazazi pia wako pale, na hawa ni Sabiha Filfil Thani pamoja na Aza Januari Joseph. Leo tumekidhi matakwa haya ya katiba ya Zanzibar kwa maana ya uteuzi wa wagombea wa CCM. Rai yetu kwa wagombea hawa wana CCM, viongozi na watendaji, tuhakikisha kwamba tunafuata masharti na matakwa ya katiba ya Zanzibar na sheria na kanuni zilizowekwa, kuhakikisha kwamba tunachukua hatua zile zinazofuata kwa umakini mkubwa, ikiwemo kujaza fomu. Tumeweka kule mawakili ambao wanaitika kwenye Mahakama Kuu ya Zanzibar wana CCM, pamoja na mawakili 76 ambao watafanya kazi Ya kutoa ushauri, uelekezi wa namna ya kushiriki kikamilifu na kukidhi matakwa yote ya kikatiba kule Zanzibar, ya kisheria na ya kikanuni. Mawakili hawa 76 na wanasheria wako Zanzibar tayari pale afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kweli wasitegemee hoja ya mapingamizi itaibuka upande huu, hiyo huwa hakuna, kwa sababu tumeshawekeza vya kutosha. Lakini niendelee kusisitiza, tunataka Zanzibar moja yenye amani, mshikamano, upendo, amani, utulivu,